Kwaje, lakini hela anayo.
Sema ile ya mshahara mimi sitaki.
Serious kaka.
Eh?
Usiende kazini, mshahara unaingia. Niamini mimi kutokana na jezi yangu. Wewe vaa jezi Yanga shindana. Mimi sivui kaka. Yaani kama nikibadilisha na vaa kijani, nikibadilisha kijani na vaa nyeusi. Wiki tatu mpaka siku wiki ngapi mpaka siku ya mwananchi.
Mpaka siku ya mwananchi.
Eh.
Sasa bwana, wapo wanaosema uzi kama unaendana na ule mwaka jana.
Wapo wanaosema unaendana ila uendani. Ya kwangu uendani. Hapa kuna 90, kuna ramani ya Afrika, kuna saini ya mtu mkubwa barani Afrika na Tanzania. Kwa hiyo mimi sioni kama kunaendana. Na kuna sehemu walisepa tarehe 8.
Bwana, hebu onyesha hii.
Tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Makolo walisepa.
Walisepa.
Hii, umeona hii?
Bwana, naona hapa Walisepa, alafu Kiatu hii.
Unaona hii nini? Hii kiatu cha Mpanzu. Unyayo. Wa mwisho.
Bwana, kiatu cha nani?
Mpanzu. Yeye ndio alongoza msafara kukimbia. Kwa hiyo ile hatua yake ya kwanza tu Yanga wakaikamata.
Bwana, hapa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Bwana, kwani walisepa ameweka kwenye jezi?
Kwa sababu ile mechi ilibidi wafunge goli nyingi sana zaidi ya mbili ambazo tukaja kucheza tukafunga mbili. Kwa hiyo kumbukumbu imebaki kwenye kiuno.